Tukiendelea kupeana taarifa mbalimbali kuhusu vita inavyoendelea Ukraine dhidi ya Urusi, ni kwamba Marekani inaizuia Kiev kukubaliana na matakwa ya Urusi, waziri wa mambo ya nje ya Urusi amesema. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema mazungumzo ya amani kati ya Urusi na Ukraine yanaingiliwa kati na Marekani. Ninahisi kuwa wajumbe wa Ukraine wanazuiwa, kuna uwezekano mkubwa wa Marekani wanawazuia kuruhusu kukubaliana na matakwa ambayo nadhani ni madogo kabisa, alisema. Kulingana na shirika la habari la Urusi la Interfax, Bwana Lavrov hakutoa ushahidi wowote na wa wazo hilo kwamba Marekani inaathiri msimamo wa Kiev na wala Marekani na Ukraine hazijapendekeza kuwa hivyo. Katika hotuba yake ya hivi karibuni, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitoa wito wa kuwa na mazungumzo ya amani kuhusu amani. Ni wakati wa kukutana, wakati wa kuzungumza, alisema, akitaka mazungumzo ya moja kwa moja na Vladimir Putin. Uhusiano wa Urusi na China utaimarika zaidi. Uhusiano wa Urusi na China utaimarika zaidi kutokana na hali ya sasa ya kisiasa, kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov. Wakati ambapo nchi za magharibi zinaharibu waziwazi misingi yote ambayo mfumo wa kimataifa umeegemezwa, bila shaka sisi kama mataifa makubwa mawili tunahitaji kufikiria jinsi ya kuendelea katika ulimwengu huu, Bwana Lavrov alinukuliwa akisema katika shirika la habari la Interfax. Katika simu siku ya Ijumaa, Rais wa Marekani Joe Biden alimwonya kiongozi wa China Xi Jinping kuhusu athari na matokeo kwa China ikiwa Beijing itatoa msaada kwa Urusi kwa vita, ikulu White House ilisema. Vyombo vya habari vya serikali ya China viliripoti kwamba Xi alieleza vita hivyo kuwa havina maslahi ya mtu yoyote, lakini hakujatajwa ukosaji wowote wa moja kwa moja wa rais. Kwa mujibu wa ripoti kadhaa za hivi karibuni za vyombo vya habari, Urusi imeomba China vifaa vya kijeshi kusaidia uvamizi wake nchini Ukraine. Katika taarifa nyingine ni kwamba wanaanga wa Urusi wavalia rangi za bendera za Ukraine. Wanaanga wa Urusi wamefika katika kituo cha kimataifa cha anga za juu wakiwa wamevalia rangi za bendera ya Ukraine katika kile kinachoonekana kuwa ni taarifa kupinga uvamizi huo. Wanaume hao watatu walikuwa wa kwanza kuwasili tangu Urusi ilipoanza kuishambulia Ukraine mwezi uliopita. Walikaribishwa vizuri katika kituo hicho wakikumbatiana na kusalimiana na wenzao wa Marekani, Warusi na Wajerumani. Watatu hao walivalia sare za anga za njano zenye mchanganyiko wa bluu badala ya sare zao za kawaida. Katika taarifa nyingine ni kwamba Urusi yasema imerusha kombora la hypersonic dhidi ya ghala la silaha la Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi amesema kuwa Moscow imeharibu bohari ya chini ya magharibi mwa Ukraine kwa kutumia makombora ya kurusha sauti. Igor Konashenkov amedai kuwa ghala hilo lilikuwa na makombora na risasi za anga za askari wa Ukraine. Urusi haijawahi kukubali kutumia makombora ya hypersonic katika mapigano. Wapigaji wanapiga makombora makali ya balestiki ambayo yanaweza kuruka katika anga ya juu kwa zaidi ya mara tano ya kasi ya sauti. Kwa mujibu wa jeshi la Urusi, mfumo wa makombora wa Kinzhal uliotumika katika shambulio hilo lina uwezo wa kulenga shabaha katika umbali wa zaidi wa kilomita 2000, maili 1242, na unaweza kushinda mifumo yote iliyopo ya ulinzi wa anga ya makombora. Hizo ni baadhi ya update ambazo zinaendelea kutokea nchini Ukraine. Endelea kuwa nasi ya Bongo5 Minute Elimando kwa ajili ya kupata update zaidi.